Ofisini. Ofisi kule labda mfano maofisi ya serikali, ma private sector, walimu, madaktari.
Maofisini pia sawa, kote kote, sikilizeni.
Hii inawahusu walimu, inahusu madaktari, inahusu mainjinia, inahusu waandishi wa habari, inawahusu kila mtu inamhusu. Imetoka DM kwa Shombo. Na mtu aliyonitumia ni mtu mzito chinga, mzito. Kaanza kwanza ficha ID yangu na mimi naficha babangu na kuheshimu sana. Kasema kaka ni aje? Itika kwa niaba yangu basi.
Mimi naitika ni poa.
Poa. Anasema nina mchumba wangu, kiukweli ninampenda ile mbaya.
Sasa
Nampa kila kitu kuanzia watoto wake ambao mimi sijazaa naye.
kawakuta nao.
Kawakuta naye huyo mtu wa watoto. Na watunza chakula changu na kila kitu natoa. Shida inakuja kwa mzazi mwenzangu. Inakuja kwa shida ni mzazi, nampa kila kitu, shida ni mzazi wa mwanamke wangu, mzazi mwenzake mwanamke wangu. Nikiondoka tu kashajisogeza kiguna njia kwa huyo aliyezaa naye mtoto wa kwanza na wa pili. Shombo, juzi nimesafiri, lakini kumbe hakulala nyumbani, kalala kwa baba mtoto wake.
Naam.
Nimefika hatua hadi ya kumvisha pete Shombo, lakini bado ni changamoto. Tukiongea anadai ananipenda, mimi ni wa kwake na niko peke yangu, lakini mawasiliano nakueleza hapa kwenye mawasiliano kaandika kwa herufi kubwa. Mawasiliano baina yeye na mwanaume au mzazi aliyezaa naye hayaishi hadi hatua ya kulala kwa huyo mwanaume. Sasa hapo nina changu au changa la macho?
Shangala macho. Mimi nakujibu mwanangu kwa niaba ya Shombo.
Full stop. Subiri, utasomola baadaye. Hiyo vipi?
Kwa hiyo unaacha wadau.
Wewe unataka kuchana mkeka tu hapa?
Haya, waachie wadau.
Kwa sababu kuna muda unaongea kama una wivu wivu fulani hivi.
Makubwa.
Sio makubwa chinga, hapo tunazungumzia mwanaume mwenzako kapigwa na kitu kizito.
Nasema hivi haya.
Amriziki. Hivi mzazi mwenzako ana shida gani? Si mwanze maisha mengine mapya.
Haya, mimi nanyamaza, ongea.
Alafu nakuta mzazi mwenzake huyo ndo apecha lupango pakavutia mchuzi. Hana kazi ya maana, hana nguo ya maana, hana nyumba ya maana, hana chochote cha maana. Cha maana na kuona wewe tu ambao umezaa naye amekuacha, wakati mwingine amekutelekeza chinga mimba miezi 7 amekuacha, mimi ndio nimekokota. Umechoka tena hata umechakaa kama sementi iliyokosa maji. Leo hii nimekuweka ndani mama, unatulia, unakula kwenye friji, unamwala ule kuku, leo ule pilau, kesho kutwa ule biriani, bado unaanza kumkumbuka huyo. Ana kitu gani cha ziada? Kama alikuwa nacho kizuri sana kuliko mimi, singeenda kwake, kwani mkuja kwangu mimi hapa? Mbona sina kuuliza mwanamke mwenzako alizungua huku? Kitu gani?
Leo mimi naomba nifanye nini?
Hapa tunazungumza mimi na wewe kwanza. Kwa sababu unachotaka kufanya, unataka kumsomola huyu mwanaume pembeni huko. Sasa tuzungumze kwanza mimi na wewe ambao unaniona hapa ndani.
Nataka kumsoma mwanangu pembeni vipi sasa?
We chinga kuona nai sawa hii. Mimi naongea hapa kwa uchungu, natamani hasira Chinga. 0710666984. Pigeni simu mpaka mchoke. Na mimi nitazipokea mpaka nichoke. Jamani.
Mimi Shombo niko pamoja na wewe.
Ai, bora hata. Sasa hapo unazungumza.
Kuhusu huyu kidudu mtu huyu mwanamke.
Bora hata.
Yeye kama yule alikuwa wa maana ambaye amemzalisha, si angetaka angemtamkia anataka kuoa akamvisha na pete, lakini kamtelekeza.
Hapo sasa. Ne.
Unaona? Sasa hivi kamuona anapendeza kwa huyu ambaye ndo anamhudumia. Tena anamhudumia yeye na watoto wake.
Ndio. Ndio.
Katika maisha haya Shombo, umpate mwanaume ambaye anakuhudumia wewe na watoto ambao sio wake. Yeye hujazania hata huyu.
Moja.
Haya damu yake hata hii.
Moja ipo.
Leo wewe anakuhudumia alafu unamletea mahunyahunya.
Alafu chinga waambie kabisa wanaume kama wako wawili tu. Huyo ananitupia DM na mimi peke yangu.
Unamletea mahunyahunya. Kama ungekuwa wa thamani wewe huyo mzazi mwenzako ambaye amekuzalisha na kuthamini, mpaka leo ungekuwa naye.
Chinga sasa amemzalisha, alimtelekeza na mimba.
Ndio anasema hivi, mpaka leo ungekuwa naye.
Nashangaa.
Haya, huna akili bado, ulitelekezwa tena mjamzito mpaka umejifungua mpaka hivi.
Sasa hivi kaona gani kizuri?
Wewe mwanamke una afya ya akili naona. Si mzima, si mzima.
Ana matatizo ya afya ya akili.
Si mzima pungu pungu.
Ana tatizo ya afya ya akili.
Baba watu anakuaga na safiri pindi nguchali, kumbe unakwenda kuchukua huyo mzazi mwenzako, mnakwenda mnakokwenda huko, kweli una akili wewe?
Umeme mdogo kichwani. Unakula bata.
Tena umekutwa live mpaka na kipigo juu. Kwa sababu huwezi kumwacha, unamkuta mtu unamhudumia afu unamtandika tu.
Alafu hasira zinapanda, unakuta
Zinapanda sababu Shombo wao wanajitoa kwa hali na mali, unamhudumia, unajinyima wewe. Wewe una wazazi wako. Moshi wazazi wako una.
wewe mbona unanisema mimi sasa?
Wa kuwapelekea 3,000 una.
Chinga na wasome ujuza kibao.
Wewe si ndio wewe wanaume wawili ndio umebaki. Wewe na huyo mwenziko ndio mwenzako. Sasa hapa niko na wewe. Shombo, mzazi wako unaye au unao?
Mama yangu baba yangu yupo.
Yupo. Unajinyima, uwapelekei wale, unamhudumia mwanamke na watoto ambao sio wako.
Ndio.
Bado mwanamke tena pindingo anakwenda kwa mzazi ambaye amezaa naye.
Ndio.
Kuna nini hapo?
Kuna kujikumbushia za zamani.
Mimi nasema hivi, mtoto wangu wa kiume, nadhani muda huu unasikiliza, ndio maana ukamtumia Shombo. Nasema hivi, sio wa kuoa huyo.
We Chinga.
Naam. Mimi nakwambia pote ambaye nikose kazi ya kitchen party, huyo sio wa kuoa. Nitapata kwa wengine. Huyo sio mwanamke wa kumwachana naye, unapoteza nguvu zako bure. Kazoea udana danda huyo. Hana maana.
Hey.
Shasema mimi.
Tuachie umemaliza kusomola?
Nishamaliza.
Haya. Chinga akasema huyo sio wa kuoa.
Kabisa.
Shombo mimi bado sijatoa msimamo wangu wa ligi.
Atajijua mwenyewe.
Msimamo wa ligi ni mpaka baadaye. Mimi msimamo wangu unaendana na jinsi na nyinyi mtakavyochangia, ndio na mimi msimamo wangu utasemea.
Wa kuoa au wa kutokuoa.
Jamani, mtu kama huyu ndugu yetu ndo anauliza hapa, aoe hivyo hivyo au ndio atakuwa mauzauza tena?
Tunataka hiyo. Na hivyo hivyo apate karaha yani.
Upate 07, kama umeelewa mada vizuri, 0710666984.
Asipate amani ndani ya nyumba.
Sitaki mtu ananiambia hebu nikukumbushe mada, unanipigia simu nikukumbushe mada. Jamani, nimeongea mpaka mata amenitoka hapa.
Na kama unataka mchumba mwingine niambie mimi, nakutafutia.
Imekuwa hayo.
Shachoka.
Jamani, sifuri, napokea simu, nasoma ujumbe mfupi 0710666984. Wa kwanza ujumbe wake huyu hapa, Zanboy Ngobei akiwa pande za Laikala Kongwa. Okay, unaomba kibao utasubiria baadaye. Kutoka kwa moja ya Elia Mtango. Okay. Haina noma sana, sema sio napiga simu ilikuwa pokea. Piga tena ndugu yangu, sasa hivi tunapokea. Nishatoa kindege mie. Nisome kama Omi Ami Official, anapatikana kipande cha Ntiuka Dodoma. Kwa kweli anasema wakwe, okay, ile habari ya wakwe akawasema kidogo hapa. Anasema jeuza mata, okay, Mataligana au kutusha Chinangali moja. Anasema mtaa wa Mahanta, huyo dada sidanganye, hata kwetu pia watu wa namna hiyo Shombo wapo. Kwenye laini ya simu yangu hapa, mtu wa kwanza kabisa. Hello.
Halo.
Ye baba, ni aje?
Eh bwana safi, habari gani Shombo?
Njema kabisa. Nazungumza nani kutoka wapi mzee baba wa kazi, mtu mwenyewe
Eh bwana, pande za Chamae Kongo hapa Dodoma na kuona kabisa hapa na kusikiliza na maana nimeelewa. Huyu mwanamke ndugu yangu sio wa kuoa.
kabisa yani. Kwa hiyo jamaa, achane mkeka.
Sio wa kuoa sababu ya inatupata kama hayo unakuta mtu
Achane mkeka au sio mwanangu?
Ndio hivyo, sio wa kuoa sababu mtu hata kama utamchukua itakuwa ndio yale yale. Ameshatupata wengine, ameshatupata kabisa. Mtu unatunza familia yake kabisa, lakini baadaye anakuja kuona ufai kabisa yani.
Umesema imekupata. Yo mzee baba, ilikuwaje? Wewe ulifeli wapi?
Ingekuwa mimi
Wewe ulifeli wapi? Umesema imekukuta wewe.
amenikuta mimi niachana naye kabisa, na mimi nilikuwa na mambo kama hayo hayo, nilikuwa natunza na familia kabisa ya mtu, ila baadaye akaja kugeuka.
Familia ya mtu.
Unaona?
Wewe ulichukua uamuzi gani?
Baada ya kuja hapo akaanza kugeuka, yani tayari unamtunzia familia yake, lakini anakuona ufai.
Wewe ulichukua uamuzi gani mzee baba?
Kwa mtu nichukua kwa nikuachana tu moja kwa moja. Ila hapo mimi sikuacha, niliendelea kuvumilia. Baada ya kuendelea kuvumilia, sasa yeye mwenyewe akaanza kutafuta sababu, akaamua kutoka, nikambembeleza, nimebembeleza mpaka nimechoka. Akaamua kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kuandika barua kwamba mimi nimemwacha mume wangu. Baada ya kuandika hiyo barua kwa mwenyekiti, mimi nikaipata, nimekaa kuona kuishi kisera, nimeshinda, nimepata mke mwingine, kaanzisha kesi tena.
We. Ha.
Kuanzisha kesi ile, mimi zile karatasi nilikuwa nazo, kwenda mpaka baraza la mgogoro nikaonyesha zile karatasi
Kwamba amekuacha.
kwamba kaniacha mimi mwenyewe kaandika kwamba hajaadhimishwa na mtu yoyote. Ikasoma ile baraza la mgogoro, barua zile zile zikaonekana, wanamuhoji kwa kosa la kusema pale, ikabidi wampe barua aende mahakamani kuanzia tarehe 18 mwezi wa 10 mpaka leo bado kanyamaza kimya, na mimi naendelea tu na maisha na wanangu hapa.
Tena mpende sana huyo mke wako. Pende sana, mpende sana umie huyo.
Hongera sana mzee. Unamsikia mkuu?
Bwana safi, mpe hai Chinga hapo, namuona jinsi alivyopendezea hapo, naona kabisa nafuatilia Dodoma TV hapa.
Oya, msalimie shemegi yangu mwanangu, mwambie ameupiga mwingi.
Bwana poa, anawapata hapa hapo, anaona kama kawaida.
Mpende huyo, mpende huyo.
Chinga kwa kitaalamu inaitwaje? Jamani, katika maisha yote yale ndugu za sitaki pichizi.
Kwa kitaalamu sisitaki mbichi hizi.
Hicho ni kitaalamu cha chinga. Sasa kitaalamu cha shombo ni kwamba omba sana ndugu yangu upoteze irizi, sio kufi.
Dodoma TV tunasema asante.